Bana, wananita official Rose D mtu na nusu on the microphone, mtu pekee ambaye atahakikisha unahabarika, unazipata taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri hapa na kupoteza wakati. Bana, tuko na taarifa. Shilole maskini ya Mungu bado ameendelea kupokea vitisho kutoka kwa waandamanaji. Tarehe 9 mwezi wa 12 watachoma moto Shishi Food jijini Dodoma. Haya ni miongoni mwa taarifa za kusikitisha na kushangaza pia mitandaoni, ikiwa ni moja ya comment ya shabiki ambaye imeonekana kama kumtishia msanii Shilole. Hii ni kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye maandamano yaliyopita tarehe 29 mwezi Oktoba, ambako tuliona mali za wasanii wengi ziliteketea kwa moto. Wasanii wote ambao walikuwa karibu na Chama cha Mapinduzi ikiwemo Shilole, Shishi Food yake iliweza kuchoma moto, lakini pia Billnass Ningetronics ilienda, Jux vile vile duka lake la nguo la African Boy liliweza kuvunjwa vioo na kuibiwa nguo na bidhaa zingine ambazo zilizokuwemo ndani ya ofisi ya kwake. Itakumbukwa mara tu baada ya maandamano yaliyopita pia kumekuwa na fununu mitandaoni kwamba waandamanaji wanataka kurudi tena tarehe 9 mwezi Disemba, siku ya uhuru, japo sio taarifa rasmi by the way, lakini kumekuwa na huo uvumi. Na hata kwenye hii comment pia shabiki amedai kuwa tarehe 9 mwezi Disemba watachoma moto Shishi Food ambayo iko mkoani Dodoma. So mara tu baada ya kuchoma moto ile Dar es Salaam Ijumaa ya juzi, Abidada Shilole alienda msikitini, tulimuona eti alienda kumuomba Mungu wake na kumshukuru pia juu ya yote ambayo yalitokea. Imekuwa kama mkosi ambao anaufunga mwaka vibaya kwa matukio ya kumkatisha tamaa, maana amelia sana baada ya ofisi yake da kuchoma moto. Tena amepokea vitisho vingine na Dodoma pia kwamba itachoma moto. Sasa ataishi vipi jamani? Anyways, mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno sana, ngoja nikusomee comment za hawa mashabiki ambazo wali comment kama kutoa vitisho kwa bidada Shilole. Unaona? Bwana, comment ilikuwa inasomeka, kumbe tulisahau kuchoma ya Dodoma nyumbani, mnapoishi, magari yenu na biashara zenu. Hii sio kwako wewe msagaji pekee, bali ni kwa wale wote wanaojijua ni maarufu alafu hawaungani na wananchi. Tunawahakikishia tarehe 9 Disemba tutachoma na kuharibu vitu vyenu vyote na tuta kinukisha. Komenti nyingine ikasema watu wa Dodoma mmetuangusha sana. Komenti nyingine ikasema tunaomba maelekezo vizuri. Shilole, kumbe una eneo jingine japo Oktoba 29 ulizidisha pilipili aisee. Haya ni komenti ambazo ziliandikwa na wananchi katika ukurasa wa Shilole. So mara tu baada ya komenti hizo, mashabiki wamedai kwamba hii sio vizuri, ni kama wamefanya kutoa vitisho hata kama ni maandamano. Maandamano gani sasa ya amani? Wanaharibu mali za watu. Zimekuwa ni kauli za watu baadhi, sasa wengine wadau ambao wanafuatilia haya ambayo yanatokea na wanafuatilia hili la bidada Shilole pia. Mimi ninatamatisha mtazamaji wetu. Maoni yako endelea kuiandika katika comment section. Je, kweli tarehe 29 mwezi Disemba wataandamana kama ambavyo wanadai au ni vitisho tu? Alafu hiyo comment tutaweza kuipitia next video. Bye bye, uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine.